Binafsi kama mkuu wa wilaya sijaridhishwa, mradi unakwenda taratibu sana na
Mkuu wa Wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya ameonyeshwa kutokuridhishwa na spidi ya mradi wa tangi la maji, ikiwa ni mwendelezo wa kufuatilia miradi mbalimbali katika wilaya yake. Leo amefanikiwa kufika katika mradi wa tangi la maji la Makangale lililojengwa katika shehia ya Kipange, ambapo ameonyesha kutokuridhishwa na spidi wanayotumia katika ujengaji, ilhali wananchi wanasubiria kwa hamu kukamilika kwa mradi huo ili waweze kuleta msaada katika jamii zao.
Kiukweli kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa, lakini pia leo nishukuru sana kwa kuona wapo kazini, kwa sababu kama wiki tatu
Ndio.
nilipita hivi hivi nikamkuta mlinzi tu. Kwa kweli pia sikuridhika baada ya kumuona mlinzi peke yake, wale watendaji hawapo, lakini leo alhamdulillah tumekuja, wao wapo, pia nimefurahi. Lakini chengine tu niendelee kusema bado mradi unakwenda taratibu, japo kwamba mtaalamu kaeleza kiutaalamu, lakini bado mradi unakwenda taratibu. Na kama watakumbuka tu tarehe 1 mwezi wa 9 Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alifika hapa na akaiona hii hali na akasema kwamba hataongeza siku. Kwa hiyo mimi niendelee kuambia kwamba wajitahidi kufanya kwa bidii usiku na mchana ili lile lengo la serikali yetu, lengo la rais wetu mpendwa liweze kufanikiwa, kwa sababu tunatambua kwamba mradi huu ni ambao utapeleka maji Makangale, ambapo Makangale ndiyo kuna changamoto kubwa ya maji.
Nakumbuka kutoka hapa tunaenda Tunaenda Msuka. Ndio, tunaenda Msuka. Kuna shida gani? Kuna mabomba ya maji haya. Ndio, tunaenda Msuka umeme sasa.
Hadi leo asubuhi nimepokea simu ya mwananchi analalamika suala la maji.
Kutoka hapa tunaenda Msuka kwa mabomba ya maji.
Ili tuweze kuondoa malalamiko, miradi ikamilike kwa wakati na wananchi waweze kufaidika. Niwaambie tu wasimamizi wa mradi wakiwemo ZAWA wenyewe wajitahidi na wao kuwahimiza hawa, kwa sababu tukirudi nyuma ina maana tutamrejesha nyuma rais wetu, na sio malengo yetu. Malengo yetu ni kusonga mbele. Kwa hiyo tujitahidi ili mradi umalizike kwa wakati na changamoto za wananchi ziweze kuendelea. Mimi kiufupi tu binafsi kama mkuu wa wilaya sijaridhishwa, mradi unakwenda taratibu sana, na naendelea kusema kama tunakwenda taratibu mnaturejesha nyuma. Wananchi wetu wanahitaji huduma, lakini sisi tunarejesha nyuma. Kwa hiyo naomba sana tujitahidini kulisimamia hili, tufanye kazi kwa bidii zote, mradi ukamilike kwa wakati.
Mradi kwa kweli ulikuwa umechelewa, sawa, na kutokana na maagizo tuliyopata kwa Mheshimiwa Rais katika ziara yake aliyokuja kututembelea na ahadi tuliyomwahidi kwamba tutakuwa tunafanya kazi mchana na usiku kwa ajili ya kutimiza lengo letu, si ndivyo? Kwa hiyo program zote tulishasetiwa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni mwanzo wa asubuhi, mchana na usiku.
Kwa maagizo haya mkuu wa wilaya unamwahidi nini wananchi?
Tunamwahidi kwamba sisi tuendelea kufanya kazi kwa juhudi zote kufanikisha lile lengo ambalo limekusudiwa ili kuendana na schedule ya mradi wetu.
Sawa, shukrani.
Endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa na usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari mbalimbali.